Kwa majina ni Christopher Nyamwoma ama unaweza niita Nyagigo Nyagigo. So kuna mambo inatendeka Kenya yenye hatufurahii. Mambo ya Shakahola inatukosesha usingizi kama Wakenya. Tunajiuliza Kenya inaelekea wapi kama watu wanaweza kufa kiwango kile na serikali haina habari. Tunauliza serikali, kwani area hiyo hamukuweka hata nyumba 10? Area hiyo hakuna hata naibu wa chifu. Area hiyo ya Shakahola Kilifi hakuna hata DC ama DO ama county commissioner. Niliona kule mama amevaa uniform anajiita county commissioner. Kazi yake ni nini kama watu watazikwa kiwango hicho? Na anasema hiyo shamba ni msitu mkubwa ambapo inachukua ekari 800. Hajui chenye kinatendeka ndani ya msitu. Ingelikuwa ni wanamgambo wanajifunza mambo ya kubadilisha serikali ndani ya hiyo msitu, serikali haingejua. Nataka huyo mama ajibu. Kama hawezi jibu hilo swali, anafaa kuachishwa kazi. Bwana Rais Ruto, unafaa kuachisha huyo mama kazi na wenye wanamfuata, sababu wameshindwa na kazi. Kama tutakuwa na viongozi wa aina hiyo utateua wa kulinda wananchi, basi kama heri ya Shakahola Kilifi hakuna viongozi wenye wanalinda wananchi. Ripoti ikienda kwa polisi kwamba kuna watu wanakufa mahali ama kuna dhehebu mbaya mahali, inatakana wachukue hatua mara moja. Kwa nini watu wanakufa kiwango hicho na serikali inakaa inaangalia inangoja tena wananchi wapige nduru? Kama watu watakufa hivyo, sisi wananchi wadogo tutakuwa namna gani? Ni kama hatuna nchi Kenya, nchi hatuna rais ama hakuna kiongozi Kenya. Mara ya pili tukiongea kuhusu usalama wa Kenya, sisi kama watu wadogo tuko na shida, hakuna kwenye tunaenda kulilia. Kiongozi wa nchi kama rais hapa kwa Lake Victoria watu wananyongwa tu na hao wanajeshi wa Uganda. Serikali imenyamaza, ni kama haioni. Sisi tunaumia, tutalilia nani? Na yeye anajua hiyo maneno na amenyamaza. Ukienda mara ya pili huko mambo ya Shakahola hiyo pia inatuudhi. Mara ya tatu ukienda hapo Baringo. Hapo Baringo mara ya kwanza watu mara mifugo inanyang'anywa watu. Mara ya pili sijui polisi wanapelekwa huko, polisi wanakaa kama watoto wa secondary, wanachukuliwa ni kama watoto wa secondary. Sasa serikali inaelekea wapi kama mtapeleka polisi huko, mrudi mpeleke jeshi huko, mrudi mpeleke units zote za polisi huko, wameshindwa. Tuko nchi gani? Mnarudi mnachukua wanajeshi mnapeleka huko, pia tunafikiria sije wanajeshi pia ni kama wanashindwa. Mnataka kutuambia hata KDF imeshindwa hiyo kazi? Hilo swali serikali nataka ijibu. KDF imeshindwa hiyo kazi kama wanajeshi wanashindwa kulinda mipaka, wanarudi kulinda wananchi, wanashindwa mpaka kulinda wananchi, mpaka mifugo bado inaibwa. Serikali inaelekea wapi? Bwana Rais na serikali yako, kabineti yako, rudi nyuma, mjichunguze, mjue kweli hiyo ni haki. Kama sisi wadogo tutaanza kuona picha za aina hiyo, inaonyesha hakuna mali tunaenda na nchi. Inafanya mpaka nchi majirani wanatudharau. Wanadharau nchi ya Kenya sababu mambo yenye yanatendeka Kenya. Mambo machache kama hiyo si mzuri, nafaa waangalie tuonekane kimataifa nchi yenye imesonga mbele kiusalama. Sababu tunaona kama kuna mchezo fulani inachezwa hapo. Ukiangalia hapo mambo ya huyu Pastor Ezekiel. Ukichunguza ndani tunaona kama kuna propaganda, kuna ukweli itabainika baadaye. Na tunataka kujua ukweli kuhusu Pastor Ezekiel. Mshike mtu mkijua ana makosa, msishike mtu mkijua mnamsingizia. Na mshike mtu mkijua ana makosa na mpeleke mahakamani na ipatikane ni kweli alikuwa na makosa. Wafuasi wa Bwana Ezekiel warudi nyuma, wapoe kidogo, tuone mali ukweli unaelekea. Kama ana ukweli, sheria itachukua mkondo wake, na kama hakuna ukweli ndani yake, pia serikali inafanya makosa kushika mtu bila makosa. Wafuasi wa Bwana Ezekiel warudi nyuma, wapoe kidogo, tujue mahali ukweli uko. Mungu awabariki sana.